TV Updates.
Nishukuru sana PIC kufika Mwanza. Sisi Marine Services kwa kweli tuna mengi ya kuongea, lakini kubwa ambacho labda naweza kuambia wenzetu na wajumbe wa huu mkutano ni kwamba tunaongeza fleet ya meli. Kama unavyofahamu, hii taasisi miaka 5 iliyopita tulikuwa hatuna hata meli moja, lakini sasa tumeweza kuongeza fleet ya meli Ziwa Victoria. Kwa sasa meli mbili ambazo zinafanya kazi kwa uhakika kwa kutoa huduma za abiria na mizigo katika visiwa na mkoa wa Mwanza na Kagera. Lakini nadhani wiki ijayo tutaanza safari ya meli nyingine ya MV Clarias kwenda visiwani, ambako tunategemea pia tutafanya biashara nzuri sana. Sisi ni watu tunasafirisha kwa sasa hivi wastani wa abiria 60,000 kwa miezi mitatu. Na meli yetu ya Victoria kila voyage ina average ya abiria 500. Kwa hiyo unaweza kuona mchango wetu katika hiyo sekta. Mwezi wa 4 tunategemea kuwa na meli yetu ya MV Umoja ambayo sasa hivi iko kwenye ukarabati mkubwa, ambayo ikitoka itakuwa as good as brand new, na hiyo itatuunganisha Tanzania na Uganda kwa sababu tutakuwa tunaenda Port Bell. Kwa hiyo tumesikia habari ya Linkspan hapa, nina uhakika TPA wataifanyia kazi. Maboresho ambayo yanafanywa na TPA yanatupa sasa wigo mkubwa zaidi wa kufanya biashara na kuingiza meli zetu nyingi zaidi. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwisho wa mwaka huu Marine Services itakuwa na meli katika ziwa Victoria, tutakuwa na meli 7 ambazo ni operational kutokana na ukarabati tunaofanya, lakini pamoja na meli kubwa ya MV Mwanza ambayo juzi tumeiweka kwenye ziwa. Sasa hiyo inaashiria kwamba mchango wetu katika hii sekta utakuwa mkubwa zaidi, na tunazungumzia tu ziwa Victoria, lakini sisi tuko ziwa Tanganyika, lakini pia ziwa Nyasa pia, ambako kote huko tuna miradi mikubwa sana ambayo tunaendeleza kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaiheshimisha tasnia ya ubaharia na usafiri kwa njia ya maji. Sisi mwaka ujao wa fedha tutakuwa na miradi si chini ya shilingi bilioni 500 ambayo ita crossover. Kwa hiyo mpaka tutakapomaliza hiyo miradi serikali imetumia takriban bilioni 800, karibu trilioni 1 katika kutekeleza miradi ambayo itakuwa ni ujenzi wa meli ya mizigo nyingine Ziwa Victoria kubwa ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba tani 3500 ambayo yenyewe itakuwa ro-ro. Kwa hiyo itakuwa wagon ferry, lakini pia itakuwa inabeba magari na containers kwenda nchi jirani. Kama tunavyofahamu, soko la Uganda ni soko ambalo bahati mbaya sana Tanzania hatujalichangamkia vya kutosha. Hata kwenye transit cargo tu, bandari ya Dar es Salaam inapeleka tani mbili, tani asilimia 2 tu ya mzigo unaotakiwa Uganda, ambao ni takriban tani 150,000, wakati soko la Uganda lina zaidi ya tani milioni 6 ambalo linahitajika kila mwaka. Kwa nini? Kwa sababu wanaenda nchi jirani ambayo wote mnaifahamu, kwa sababu cost of transport ni nafuu zaidi kule kuliko Tanzania. Lakini tunasahau kwamba Tanzania kufika Kampala kutoka Dar es Salaam tuna two cheap, most affordable modes of transport ya reli na maji. Na utafiti umeonyesha kwa mteja mmoja ambaye tulishafanya naye kazi huko nyuma kabla meli ya MV Umoja haijasimama kwamba aliweza kuokoa almost asilimia 40 ya gharama za freight kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Kampala kwa kutumia reli na meli, na kufika Port Bell na kuingiza tena mzigo kwenye treni kufika Kampala kwenye ICD. Alikuwa amekata asilimia 40 ya gharama. Kwa hiyo tutakapokuwa na reliable vessels Ziwa Victoria kusafirisha mzigo kupeleka Uganda au Jinja, hatutakuwa na sababu yoyote ya kumpa mpinzani wetu Nchi ya jirani faida ya kuwa na mzigo 98% wa Uganda kuupeleka Kampala au kupeleka Uganda kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tukishaimarisha usafiri kwa njia ya maji, tuna hakika ours will be the most preferred route, kwa sababu total route cost kutoka Dar es Salaam mpaka Kampala kupitia hii Central Corridor kwa maana ya reli ya kati na bandari ya Mwanza itashusha sana gharama za usafiri. Kwa hiyo takriban tukipata yamkini tani milioni 3, maybe 50% ya mzigo unaotakiwa Uganda, unaweza ukaona hata vitabu vya TRA vitashtuka. Kwa hiyo sisi ni wadau muhimu sana katika hii ruti na tuendelee katika kuinvest. Private sector tunawakaribisha sana, muendelee. Potential iliyopo Ziwa Victoria ni kubwa mno, hatujaitapu hata robo. Ndio maana umeona Songoro sijui yupo hapa Songoro, anazidi kuweka boti tu na ruti yenyewe moja tu tunaenda Ukerewe meli 5, lakini bado kila mtu anapata watu. Bukoba tunaenda peke yetu sasa hivi. Na inawezekana huduma zetu zisiwavutie sana watu kwa sababu tunaendelea kuboresha. Labda itakapokuja MV Mwanza, kwa sababu itakuwa very luxurious, tunaweza tukapata hata watu wakaacha kupanda ndege sasa, kwa sababu itakuwa as good as an aeroplane. Inaweza ikawa hata zaidi, yani ndege, meli inaweza ikawa na comfortability zaidi ya ndege, sababu ndege unajibana miguu. Meli unalala, unatembea, unapiga kinywaji chako fresh, unacheza mziki. Tunaweza tukaanza kuwa na competition ya Tanzania na Precision Air badala ya Songoro na Nyehunge. Kwa hiyo tunaona a very bright future, a very bright future ahead kwenye Ziwa Victoria. Kwa private sector na sisi tunataka tu team up ikiwezekana tuweze kuongeza fast boats hapa, tuweke hovercrafts. Kwa nini tusifike huko? Hovercrafts wenyewe mabaharia mnazijua. Zile kama ndege za baharini. Tunaweza kufika huko. Kama serikali inaweza kuinvest almost a trillion ndani ya miaka miwili, hovercraft ni 200,000 tu, 300,000. Kwa hiyo tukitimu hapo Nyehunge, tukikaa mimi na wewe, tunaweza tukaweza tukaweka hivyo vitu, tukawa na PPP na tukaipunguzia serikali gharama ya uendeshaji. Lakini Ziwa Victoria ni dhahabu, Ziwa Victoria ni almasi ambayo tunaweza kabisa tukichangamkia fursa, then tutaongeza sana pato la nchi kwa kupitia uchumi wa bluu ambao serikali ina advocate kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo nikushukuru mwenyekiti, hujafanya kosa kuja Mwanza, kwa sababu Mwanza is where action is. Mwanza is where action is. Tuna rasilimali kubwa ya Ziwa Victoria, na walioko mbele yako hapa ni wadau wakubwa wa Ziwa Victoria, na tunaweza kabisa kabisa tukawa na mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi kwa kutumia Ziwa Victoria, iwapo umoja huu utaendelea na changamoto za wa operators na wadau mbalimbali zikatatuliwa. Umesikia changamoto za watu wenye bandari. Bandari TPA peke yao hawataweza, lazima tuwe na private sector. Marine services peke yao hatutaweza, lazima tuwe na private sector to team up ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo kwa kupitia njia hii ya usafiri kwa njia ya maji. Asante sana.
Meli TV.